Yes, hii ni Kamera Mwandishi na moja kwa moja tunakuripotia ama kukuletea taarifa hii kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Na leo bwana, Kamera Mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans ambapo Mudathiri aweka siri za Gamondi hadharani. Siri gani hizo ambazo ameamua yeye kama yeye kuweza kuziweka hadharani? Basi nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Na bila kupoteza muda ni kwamba kiungo wa Young Africans Mudathiri Yahya amefichua sababu kubwa iliyopelekea afunge bao pekee katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo ni kutokana na kufuata maelekezo ya kocha wake Miguel Gamondi kabla ya kuingia uwanjani. Kiungo huyo bwana ametoa kauli hiyo kufuatia ushindi wa bao pekee alilofunga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa juzi Jumatano kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini akizungumza na gazeti la Champion Jumaa, Mudathiri Yahya alisema kuwa awali walitengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia kabla ya Gamondi alipomnyanyua na kumwambia kuwa anahitaji kwenda kusahihisha makosa ili waweze kupata ushindi. Kiungo huyo bwana aliongeza kuwa alifanikiwa kufanyika ama kufanyia kazi majukumu yaliyopewa ama aliyopewa na kocha huyo na kufanikiwa kufunga bao la ushindi dakika ya 88 akiunganisha krosi nzuri ya Yao Kouassi ambaye sasa nami nanukuu kile ambacho yeye amekiongea na kusema kwamba, nanukuu, "Ni kweli kocha aliniambia nikafanye majukumu alionipa na kweli nimefanikisha kufanya hilo na kufunga bao pekee la ushindi na kurejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara." Nikiendelea kumnukuu anasema kwamba tunawahakikishia siku ya Septemba 30 waje kwa wingi katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya El Merreikh. Tutapambana kuhakikisha tunaenda kufuzu kucheza hatua ya makundi. Alisema hayo kiungo huyo Mudathiri Yahya kutoka pale katika klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kufunguka kile ambacho ameambiwa na kocha wao huyo Miguel Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa Young Africans aliyepokea mikoba ya mtu mzima kuitwa nani huyu, jina lake linataka kunitoka kidogo, lakini ndio ambaye ameweza kupokea mikoba yake na kuweza kuchukua klabu hiyo ya Young Africans, na ameanza kwa moto mzuri kabisa na kuweza kufunga mabao matano matano, japo katika hii mechi ya Namungo bwana, design kama magoli yakapungua kutoka matano, amepiga goli moja tu tena kwa mbinde wenyewe anasema hivyo mashabiki ama wapenzi wa soka waliopata kusikika huku na kule wakaweza kusema mbona kama ni kwa mbinde sana, vipi zile goli tano na vitu kama hivyo, si unajua tena mambo ya mpira kutaniana hapa na pale. Sasa Mudathiri bwana akaona isiwe kesi, akafunguka kile ambacho kilimpelekea yeye kuweza kufanya kile alichokifanya, kwamba kabla hajainuliwa na kocha Miguel Gamondi kuna maneno aliambiwa kwamba akasahihishe makosa pale ili kuweza kufanya wao kutoka na ushindi, na kweli akaweza kufanya hivyo na kuweza kuhakikisha kwamba hawatoki draw bali wanakwenda kupata ushindi. Hii ni Kamera Mwandishi ambayo tunakumulikia ama tumekumulikia kutoka katika klabu ya Young Africans. Ila kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Sante na kwaheri.